Soka kwa upande wa vilabu hapa nyumbani, Simba ambao ni Yanga dhidi ya Simba, maana Yanga ndio mwenyeji kwenye mchezo. Yanga dhidi ya Simba, mchezo wa nusu fainali ya kombe ya shirikisho la Azam Sports inayokwenda kutandikwa siku ya Jumamosi ya wiki hii, ni kumaanisha kesho kutwa, na mchezo ukipigwa katika dimba la CCM Kirumba pale Mwanza, mchezo ambao kila timu wanasema wanataka wapate raha ya ubingwa kwa kumtandika mtani. Hebu tusikilize maandalizi yanavyokwenda kwanza kabla ya kuzungumza vitu vingine, tukianza na upande wa wenyeji timu ya Yanga. Hassan Bumbuli ndio mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ndani ya Yanga, anaeleza mambo yanakwenda vipi Jangwani.
Maandalizi yetu yanakwenda vizuri. Timu ililazimika kuondoka kwenda Shinyanga kwa mujibu wa plani zetu kwamba tufanye mazoezi Shinyanga, alafu tutarejea hapa Ijumaa kwa ajili ya mchezo wenyewe ambao utakuwa siku ya Jumamosi. Kwa hiyo mtatueleza kama zile sare mbili mlizipatapata vipi zile, kwa sababu ilikuwa kwenye ligi sawa, lakini huku lazima mmoja ang'oke na mmoja mwenyewe wa kung'oka nadhani anajijua. Simba wana rekodi nzuri kwenye michuano hii kwa miaka mitatu iliyopita, msimu ambao tulipoteza kwenye nusu fainali tunaukumbuka, na msimu wa mwaka jana ambao tulipoteza bao 1-0 kule Kigoma. Lakini niambie kwamba ujinga huwa ni kwa kwenda, kwa kurudi njia unakuwa ushaijua vizuri sana. Na bahati nzuri tukizungumzia uwanja wa CCM Kirumba, ni uwanja wa nyumbani wa Yanga. Katika mechi nne maarufu ambazo zinakumbukwa hapa Mwanza, ile ya mwaka 75 ile ndio mechi inayoshikilia rekodi kubwa zaidi ya magoli 2-1 ambayo tulishinda. Mechi tatu katika miaka 20 iliyopita Simba alipata ushindi mechi moja kwa goli Joseph Kaniki kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Lakini zilizofuata tuliwapiga tatu, tukaja tukawapiga moja Tegete lile. Kwa hiyo tumekuja kwenye uwanja ambao kwanza tuna rekodi nao nzuri. So far hatuna wachezaji ambao ni majeruhi mpaka sasa kwa ripoti ambayo nimeipata kutoka kambini. Kwa hiyo wanayanga, popote pale mlipo, mje mkijua sherehe zetu zinaanzia Jumamosi kwenda mpaka tarehe watakapotupa kombe la ligi kuu kule, itakuwa sijui Dar es Salaam sijui Mbeya, tunamtandika mtani hapa kama tulivyokuwa tumepanga. Mwaka huu malengo yetu ni kuchukua mataji yote ambayo tulikuwa tunashiriki. Kombe la Mapinduzi hatukulichukua kwa bahati mbaya, tulitolewa na Azam FC, lakini ligi tutachukua. Azam Sports Federation Cup tunakwenda kuhakikisha kwamba tunawatoa. Tunajua malengo kabisa na akili yote ya Simba ndugu zetu wamewekeza kwenye mchezo huu na wamewekeza kwenye taji ili wasiondoke patupu. Kama ambavyo sisi tuliwekeza pia akili zetu mwaka jana. Kwa hiyo kwa kuheshimu kwamba wana kikosi kizuri, kwa kuheshimu kwamba ni watetezi na kwa kuzingatia sisi tunataka kuwanyang'anya mataji yote, tunaamini kwamba mechi itakuwa nzuri sana, itakuwa mechi ya kiungwana ambayo tunapenda iwe.